Rais Emmanuel Macron anaanza ziara mataifa matatu ya magharibi mwa Afrika katika safari ya kwanza barani katika muhula wake wa pili, huku akijaribu kukuza upya uhusiano kati ya Ufaransa na Afrika. Macron atakuwa ziarani Afrika kati ya Julai 25 hadi 28, akizuru Cameroon, Benin na kisha kukamilisha ziara yake huko Guinea-Bissau.
Bien évidemment, c'est une très bonne nouvelle pour l'Afrique, l'Afrique centrale et le Cameroun.
Kwa hakika ni habari njema sana kwa Afrika, Afrika ya Kati na Cameroon tunapoona muktadha wa sasa wa kijamii na kisiasa na mwingiliano wa Ufaransa huko Mali pamoja na vita vya Ukraine, ni jambo nzuri sana.
Quand on voit le contexte sociopolitique actuel, avec le sentiment d'hostilité de la France au Mali, la guerre en Ukraine, c'est une très bonne chose.
Ufaransa inakuja Cameroon ili kujenga uhusiano wake na kuimarisha uungwaji mkono wake wakati tunajua jukumu la kimkakati ambalo Cameroon inacheza katika Afrika ya Kati.
La France vient au Cameroun pour pouvoir réchauffer ses relations et renforcer ses soutiens. Quand on sait le rôle stratégique que joue le Cameroun en Afrique centrale, c'est une très bonne visite.
Ni ziara nzuri sana.
Maintenant,
Ajenda kuu katika mazungumzo haya itakuwa ni masuala ya usambazaji wa chakula, huku mataifa ya Afrika yakihofia uhaba wa nafaka hasa kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Suala la usalama pia itakuwa ajenda kuu, huku Ufaransa ikijiandaa kuondoka Mali mwaka huu, huku nchi zote za eneo hilo zikitaka kuondoa hofu ya kutokea uasi wa Kiislamu.
Nous savons que la France, c'est un pays des droits de l'homme.
Tunajua kwamba Ufaransa ni nchi inayozingatia haki za binadamu.
Chacun a ses défauts, mais c'est un pays des droits de l'homme.
Kila mtu hukosa. Itakuwa si vizuri kwa Rais Macron kuja hapa na kukosa kuyapa masuala ya haki ya binadamu kipaumbele.
Il serait pas bon que le président vienne et que les questions des droits de l'homme qui sont très respectées en France, qu'il parle,
Masuala hayo yanaheshimika sana nchini Ufaransa. Hayo ndiyo matakwa yetu.
qu'il ne les mette pas sur la table avec son homologue. Ça, c'est notre souhait.
Rais Macron ambaye alishinda muhula mpya mwezi Aprili ameahidi kuendeleza azma yake ya uhusiano mpya kati ya Ufaransa na Afrika. Cameroon ni nchi ambayo imekumbwa na ghasia za kikabila na uasi wa watu wanaotaka kujitenga. Macron atakuwa anakutana na Rais Paul Biya.
Donc, nous pensons que, à part les prisonniers politiques du MRC, il est également question de se pencher sur la libération des prisonniers présumés politiques de la crise anglophone.
Tunaamini kwamba mbali na wafungwa wa kisiasa wa MRC, pia kuna swala la kuachiliwa kwa wale wanaodhaniwa kuwa wafungwa wa kisiasa wa mzozo wa kujitenga. Kwa nini rais wa Ufaransa asingekutana pia na viongozi wa makundi ya kujitenga ya Wakamerun wanaozungumza Kiingereza pamoja na viongozi wa kisiasa wa upinzani nchini Cameroon?
Pourquoi pas le président français ne rencontrerait pas également les leaders des revendications sécessionnistes anglophones, tout comme les leaders politiques de l'opposition du Cameroun?
Ufaransa pia imefuata kwa wasiwasi kuibuka kwa nchi nyingine ambazo zimekuwa zikilenga uhusiano na Cameroon, haswa Uturuki chini ya Rais Recep Tayyip Erdogan, China na Urusi. Maureen Medza, Mwanzo TV.